Kopa makumi elfu ya watu waliojipanga juu yangu.
Bwana Yesu apewe sifa. Mimi sio mnenaji wa mchana huu, lakini lazima mama atoe chachandu. Bwana asifiwe sana. Na tufungue Yohana 6 mstari ule wa 66. Neno la Mungu linasema, kwa ajili ya hayo wengi miongoni mwa wanafunzi wake wakarejea nyuma, wasiambatane naye tena. Basi Yesu akawaambia wale thenashara, je, ninyi nanyi mnataka kuondoka? Basi Simoni Petro akamjibu, Bwana, twende kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima wa milele. Naye imeandikwa tena, tumejua ya kuwa wewe ndio mtakatifu wa Mungu. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, libariki neno hili fupi likapate nafasi kwenye mioyo yetu Bwana, tunaposikiliza na tunapotafakari. Roho Mtakatifu tufundishe, katika jina la Yesu nimeomba, amen. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa kuambia labda pengine neno kichwa cha habari kiseme twende kwa nani Bwana, au nikwambie kichwa cha ujumbe huu kiwe kimbilio letu ni Yesu Kristo. Tunapoishi duniani tunapatikana na matatizo na misukosuko, tunapatikana na magonjwa na aibu, pengine tunapatikana na dhuluma na mambo mbalimbali yanayowapata wanadamu, shida, majaribu. Na tunapopatikana na shida kama hizi tunajiuliza, niende kwa nani katika shida hii? Unajiuliza, nifanye nini katika shida hii? Bwana Yesu apewe sifa. Katika haya ambayo yamekupata unajiuliza, what do I do? Where should I go? Niende kwa nani katika tabu hii? Hapa tunakuta wanafunzi kulipotokea machafuko, kulipotokea makwazo, wengi wale wanafunzi walirudi nyuma, wakakata tamaa, wakavunjika moyo. Kama ilivyo nyakati zetu, watu wengi wamekwama, watu wengi wanashindwa katika hili na lile, lakini leo tumepata ufumbuzi ya kwamba kimbilio la kweli ni Yesu Kristo mwenyewe na wala sio mwanadamu. Bwana asifiwe sana. Enzi zetu sisi miaka ya 60, miaka ya 70, unaweza kusema jawabu lilikuwa elimu. Na wewe unaweza kusema pia nikipata degree mambo yangu yataninyokea, nikipata diploma na mimi sina mtu wa kunisomesha, nikipata masters. Siku hizi una masters, siku hizi una degree ya kwanza, siku hizi una PhD, tabu iko pale pale. Sisi wakati tunamaliza degree zetu, kazi ni automatic. Unakuwa umeshapangiwa kazi, wewe utaenda TANESCO, wewe utaenda bandari, wewe utaenda wapi, unakuwa umeshachaguliwa. Siku hizi elimu haina maana, siku hizi elimu haina msaada. Watu wametundika vyeti vitatu vinne kwenye ukuta, watu wanatembea mpaka miguu viatu vinaisha soli, anatafuta kazi hapati, kwa sababu siku hizi elimu sio solution. Solution changanya na Yesu. Hatusemi msisome, lakini elimu pekee yake haina maana. Pamoja na elimu yako changanya Yesu. Pamoja na kufanikiwa kwako changanya Yesu. Unapokimbilia kwa Yesu ndio kuna usalama wa kweli. Unapokimbilia kwa Yesu ndio kuna jibu la kweli. Ukimwacha Yesu ni hasara. Na ndio maana unaona watu na vyeo vyao wanamkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi. Mimi napitaga pale namuona Mheshimiwa Meronje, mchungaji wangu, ananiita. Hata kama kuna wabunge katikati, kuna watu wakubwa, lakini atasema mchungaji wangu, jamani, huyu mama mchungaji wangu, jamani, mama shikamoo. Au ananifuata saa zingine anakuja kukaa na mimi.
Naambia umekuja kunyonya kwa mama. Nimekuja kwa mama. Anakiri Yesu mbele za watu. Haogopi, haoni aibu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa maana ameona pamoja na vyote bila Yesu ni sifuri. Twende kwa nani Bwana? Katika aibu, twende kwa nani Bwana? Katika kushindwa, twende kwa nani Bwana? Katika njaa. Watu wengine wanafikiria mafanikio, ukiwa na nyumba, ukiwa na gari, ukiwa na maisha mazuri, eti ndio jibu. Bwana, vyote hivi bila Yesu ni sifuri. Bwana Yesu apewe sifa. Kulikuwa na waziri, kulikuwa na rais wa nafikiri Brazil, alikuwa na umwa, alikuwa tajiri mwenye vyote vyote, lakini alikuwa na madokta 70. Wengine wanatibu mguu tu, wengine wanatibu moyo tu, wengine wanaangalia tu mapigo ya moyo ngacha ngacha, lakini alikufa. Sio mafanikio ndiyo atakaye kuingiza mbinguni. Siku zetu mshike Yesu. Yesu ndio vyote ndani ya vyote. Ukimshika Yesu utapata kazi. Ukimshika Yesu utapata cheo. Ukimshika Yesu utapata biashara. Ukimshika Yesu utapata pesa. Yesu ndio kimbilio la kweli kwa usalama wako. Usalama, wengine wanasema mimi ningekuwa na mjomba, unajua kwa sababu sipati kazi, sina mjomba. Mimi unajua sina mtu wa kunibeba. Najua mimi sina mtu wa kunisogeza. Watu wanainuka bila kusogezwa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe. Siku nyingine mkubwa mmoja aliniuliza, eti unamjua Mheshimiwa Deo Sanga, mwenyekiti wa Iringa, unamjua? Nikasema yeye namfahamu. Kama nani? Kama mzee wangu wa kanisa. Anasali sana. Akasema oh, kumbe abarikiwe. Ndio maana Mungu anamuinua. Ndio maana ana mafanikio. Msimuone vile kila anachopata yeye kasema hapa. Amekiri mbele yenu, bila Yesu hawezi. Ameng'ang'ania Yesu, ndio maana mambo yananyoka. Unaona malori yanapita, unaona maskani yanapita. Jamani, yanaenda huku na huku kwa sababu amemshika Mungu. Siku hizi mafanikio bila Yesu ni sifuri. Mshike Yesu. Tikise mwenzako, mshike Yesu. Pamoja na yote usimwache Yesu. Mbebe Yesu, ndio kimbilio la usalama wako. Bwana Yesu apewe sifa. Wengine wanaenda kwa waganga wanafikiria ndio usalama. Chale mwili mzima, mgongo mzima, kiuno chote kimejaa chale. Anafanya chale za ulinzi. Mbaya. Lakini pamoja na zote hazina maana. Siku nyingine bwana mmoja tajiri, ana mafanikio, ana kila kitu. Wakasema anaumwa, twende tukamwombee. Tukaenda jumba kubwa, kila kitu. Lakini kwa sababu alikuwa hajiweza, akasema ingieni tu chumbani. Tukaona analala chini. Kisha kumwombea sala ya toba, akaokoka, akampenda Mungu. Wewe tanda lote lile ulale kwa nini? Sema mganga aliniambia nilalege chini, kuna usalama hapa. Wewe tajiri, alafu tena unamsikiliza mganga. Hiyo roho ishindwe kwa jina la Yesu. Nguvu zote za giza zishindwe kwa jina la Yesu. Tumkimbilie Yesu, yeye ni jibu la kweli. Tumkimbilie Yesu, yeye ni msaada wa kweli. Tumkimbilie Yesu, yeye ni mlinzi wa kweli. Bwana apewe sifa. Muulize mwenzio, twende kwa nani na shida hizo? Elimu haina maana, mafanikio hayana maana, pesa hazina maana. Mshike Yesu na Yesu atakubariki.